Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana. Tumeweza kupokea taarifa mbaya kuhusiana na mchungaji Dr. Getrude Rwakatare kufariki dunia. Nikukumbushe kwamba Getrude Rwakatare atakumbukwa kwa mambo mengi sana, lakini pia misemo mingi sana ambayo mpaka sasa hivi inatumika bado, ikiwepo upepo wa kisulisuli. Ukipita mitandaoni, watu wengi wamekuwa wakiposti picha ya Getrude Rwakatare na kuhashtag upepo wa kisulisuli. Sasa taarifa kamili ni kwamba mchungaji wa kanisa la Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God, nikimzungumzia Getrude Rwakatare, amefariki dunia alfajiri ya leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Inaelezwa kuwa sababu ya kifo cha mama Rwakatare, ambaye pia alikuwa ni mbunge wa viti maalum CCM, ni matatizo ya moyo. So hiyo ndo taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi punde, lakini pia mtoto wake ambaye anaitwa Muta Rwakatare ameweza kuthibitisha kutokea taarifa za kifo cha mama yake, nikimzungumzia mchungaji Rwakatare. So hiyo ndo taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi punde. Hatuna mengi zaidi, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na tunafahamu kwamba watu wote safari yetu wote ni moja, lakini pia tunasema kwamba kifo ni ndoto ambayo kila mwanadamu ataitimiza, lakini haijulikani siku wala saa ambayo kifo chako kitatokea. Cha msingi ni kwamba ni kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kufanya yale yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu haijulikani siku wala saa ni lini ambayo utatimiza hiyo ndoto. Kwa hiyo kama mtu ambaye ni Mtanzania pia, lakini pia umeguswa na kifo cha Mama Rwakatare, unaweza uka comment rest in peace, lakini pia kutuma salamu za pole kwa ndugu, lakini pia familia na watu wa karibu wa mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto, lakini pia mbunge wa viti maalum CCM Askofu Getrude Rwakatare. Rest in peace